Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Nanyonga na lengio agolena agolena mini baliki kimoko agolena agolena kamusuku kamusoko.
Hello, of course, leo habari ambayo nimeipata nikasema oh yeah, you deserve to hear it. Iko namna hii hapa. Hivi punde tu imeweza kutufikia. Hivi ni kweli Richard Mavoko mara baada ya kutoka WCB amekuwa ni mtamu zaidi? Of course, I mean, Richard Mavoko tokea kipindi ameachana na kundi la mziki nchini Tanzania ambalo limekuwa likifanya vizuri zaidi kuanzia ndani na nje ya nchi, amebadilika na kuwa ni mwanaume halisi. Hebu niambie wewe kwa upande wako unaonaje hii? Lakini kutokana na kile ambacho kinasemekana kama tetesi kubwa zaidi, inasemekana ya kuwa Richard Mavoko amekuwa sasa amejipata yeye ni nani na anategemewa kuja kufanya vizuri zaidi kuliko alipokuwa katika recording label ya WCB. Hapa bila kuhitaji maneno mengi zaidi, naomba mimi niweze kukupa baadhi ya picha kama tatu ambazo ni za muonekano wa sasa hivi wa Richard Mavoko, zile za zamani pia of course nadhani unazifahamu hata wewe kwa upande wako. Uniambie wewe unamwonaje Richard Mavoko kwa sasa hivi? Ni yule ambaye ulitamani kumuona ama amebadilika na ameharibika zaidi? Na mara baada ya hii hapa nakuja kusomea comment kadhaa ambazo ni za kibabe sana, ambazo zimetisha tisha kwenye posti ya Richard Mavoko. Na kwa upande wako pia unaweza kusema na mimi HB HAS BILLION, Richard Mavoko sasa hivi na yule wa zamani, yupi ambaye unamkubali zaidi?
Yeye mwenye maadamu ndo anacheza.
Watu wengi wamezungumza vile ambavyo wao personally wana feel. Yani kuna Mango TZ anasema huyu nani kwani? Mbona amekondeana kama fuvu lile la bonde la ufa, I mean la Olduvai ambalo liligunduliwa na Dr. Leakey mnamo mwaka 1959. Kumbe bado liko tu. Akawa amecomment namna hiyo hivyo. Lakini ninaye Emperor 1545 amesema hii picha ya kibabe sana mkuu, umetokelezea balaa. Mungu azidi kubariki kazi ya mikono yako mkuu. Then akawa ameweka emoji za kukiss, ile za kubooth like oh yeah, Mungu akusaidie sana. Really Buffalo yeye kwa upande wake na yeye amesema kwamba huyu ndo Messi. Na bwana, kuna huu msemo ambao unasemekana kuwa Richard Mavoko ndo Messi wa Bongo. Nadhani sasa hapa unaweza ukaniambia kwa upande wako wewe unaichukuliaje hii kauli na unaiamini kwa kiasi gani? Richard Mavoko anaweza kawa ndo Messi wa Bongo kwenye ulimwengu wa muziki? Mimi sijui, kazi yangu zaidi ni kukupa information ambayo nakuwa nimeipata punde tu nitakapokuwa nimeipokea. Kuna Madoxi Green anasema mwamba zaidi, lakini tuna Gaudin anasema binadamu bana hatari. Jana kaposti picha, comment zilikuwa umekonda sana. Oh, rudi Wasafi. Leo wale wale ndo ambao wana comment umetisha, mala Messi wa Bongo Flava. Acheni unafiki wa Bongo, huna cha kukomenti, piga chini. Richard Mavoko, piga kazi.
Japo moyo haujasema kama penzi lako kwangu.
Komenti zimekuwa ni nyingi sana na kila mmoja amekuwa akiongea kitu anachojisikia yeye. Kwa mfano, tuna Lurudiva 64 amesema badman, yani mtu hatari sana ama mzuri zaidi. Wengine wamekuwa wakiachilia tu alama za zile za fire like yuko fresh sana sana sana. Kuna ambao wamekuwa wakimsifia na kila mmoja amekuwa akiongelea kila anachojisikia. Kwa mfano, nimeona watu zaidi ya mmoja amesema badman, nimeona watu zaidi ya mmoja wamemwita Messi, na nimeona watu wengine wakiwa wanajaribu pia kila mmoja kuongea kile ambacho yeye anajisikia. Hebu niambie kwa upande wako, vipi kwa hali ambayo Richard Mavoko anao sasa hivi, aina ya mziki na muonekano huu mpya wa Richard Mavoko akiwa anatembea sasa hivi ndani ya moja kati ya mashindano makubwa ama tua kubwa ambazo zinaendeshwa nchini Tanzania ambazo zinaenda kwa jina la Tigo Fiesta. Wewe unamwonaje Richard Mavoko? Of course, huu ndio muonekano halisi wa kisasa wa Richard Mavoko. With me HAS BILLION, of course.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.